Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, to Girl Witness. Karibu tena. Leo nilikuwa sina mpango wa kutengeneza video kabisa. Nilikuwa na interview na dada mmoja hivi. Anaishi France, amenitosa, yani amenitosa bila taarifa. I don't know what happened. But yeah, nimeamua kutengeneza video kwa sababu kuna rafiki aliniuliza faida na hasara za YouTube na kwa nini uwe na YouTube. Umeona? Yeah, yani ni lazima uwe na YouTube mwaka 2023. Unahisi kama umechelewa kuwa na YouTube channel? Yeah, nataka niongelee hii hapa video, lakini kabla sijaongea nitawaonyesha kwanza namna ya kutengeneza no, au nianze kwanza na faida na hasara za YouTube, halafu pia nitaelekeza namna unavyoweza kufungua YouTube channel. Kwanza kabisa unapotengeneza email yako ile Gmail account, Google Mail account, automatic una kuwa na YouTube ni rahisi sana. Unaenda tu kwenye application ya YouTube, app ya YouTube, una click na unafungua. Kwa hiyo kufungua YouTube ni rahisi sana na nitawaelekeza hapo baadaye. Ni muhimu kuwa na YouTube channel, ni muhimu japo sio lazima. Umeona, japo sio lazima. Kama unavyoona, mara nyingi tukitaka kujifunza kitu, tukitaka kujifunza mapishi, labda ukitaka kuona information fulani, waga tunaenda YouTube. Wale ni watu ambao wanatutengenezea content ili sisi tuweze kuziona, umeona? Kwa hiyo wewe mwenyewe ukichukua ujuzi ulionao ukautengenezea content, watu pia watakuja kuangalia siku wakiwa wanahitaji, umeona? Yes, faida namba moja ni kuweka taarifa za muhimu au hata ambazo sio za muhimu, vichekesho kuwepo YouTube. Ukitaka vichekesho unavipata, ukitaka sijui kupata kitu gani unapata. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana YouTube kwa sababu watu wamefanya hizo taarifa kupatikana. Umeona? Yes. Na wewe unaweza ukaanzisha skills zako. Kuna watu wana skills nyingi. Ninaona ni vizuri kuzitumia skill hizi. Mwaka 2023 ufanye mabadiliko, uweze kutumia skills hizi. Kwa mfano kuna mtu ambaye anaweza kawa ni mhasibu. Mhasibu unaweza ukaja ukatufundisha namna ya kupanga budget, umeona? Namna ya kuinvest, kwa mfano kutumia zile T-bonds, hisa hatifungani. Unaweza ukawa YouTuber kwa professional yako, umeona. Mfano daktari anaweza akaa anakuja anaelezea gonjwa moja moja, umeona. Pharmacia anaweza akaja akaa anatueleza side effects za dawa, umeona. Yes, instructions za dawa, vitu kama hivyo. Na kuna zile talent tu kama za kuchora, namna ya kuchora. Yaani kuna vitu vingi sana vya kufanya huko YouTube. Unatakiwa tu ujitafute, uone unapenda nini kufanya, yaani kitu ambacho unapenda kufanya ili uweze kukifanya na uweze kuweka taarifa ziweze kupatikana kwa urahisi kabisa. Yes, hiyo ndio faida namba moja. Unarahisisha upatikanaji wa taarifa kwa watu. Yes, unatafuta eneo lako unaweza ambalo unalipenda, inaweza ikawa ni professional job, kwa hivyo ukaamua kufanya kitu kama hicho, au unaweza ikawa tu ni talent na skills nyingine tofauti tofauti. Yes. Na pia faida ya pili ni kwamba watu wanakufahamu, unafahamika na watu na huwezi kujua, unaweza ukawa unapata deals hizi matangazo, umeona? Ya mtu kwa mfano kama labda tuseme ni mhasibu unafanya vitu kama hivyo, unaweza ukafatwa na makampuni, yani una chance ya kufatwa na watu inaweza ikawepo, umeona? Japo usiingie tu kwa sababu utajua utapata deals, kwa sababu hujui utapata lini deals, umeona? Yeah, unaweza ukapata watu watangazie, umeona? Faida ya tatu pia, ukifikisha vigezo unalipwa na YouTube. Kigezo cha kwanza cha kulipwa na YouTube, kwanza uwe na subscribers 1,000. Yes, na uwe na masaa 4,000, watch hours 4,000. Hii ndiyo headache kwa YouTubers wengi kupata watch hours 4,000, yaani watu wao wameangalia video zako kwa masaa 4,000. Kwa mfano ukitengeneza video yenye saa moja, maana yake watu 4,000 waangalie ile video, ndio utakuwa umefikisha watu masaa 4,000. Ehe, kwa hiyo masaa ya video, masaa ya watu walioangalia video yafike 4,000. Yes, yeah. Inaweza kachukua, inategemeana sasa. Kuna watu wanafikisha masaa 4,000 kwa muda mfupi, kuna wengine wanafikisha masaa 4,000 kwa muda mrefu, umeona. Na hayo masaa 4,000 yanatakiwa yamekamilishwa kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa mfano mwaka 2022 ulifikisha masaa 3,000 tuseme, halafu mwaka 2022 ukafikisha 1,000, maanake hapo si 4,000, lakini watahesabu kwa masaa 4,000 ndani ya siku 365 within a year. Nadhani tumeelewana. Yes, yaani masaa 4,000 yaliyoangaliwa ndani ya siku 365 ndio anaangalia. Yeah, na Watu wengi, YouTubers wengi wanakata tamaa sana hapo. Ni income ambayo inaingia tu na unakuwa unalipwa kila mwezi, na minimum amount ya kulipwa na YouTube ni dola 1,000, dola 100, dola 100. Hiyo ni minimum amount, japo kuna watu wanaingiza pesa ndefu tu YouTube. Kuna watu wanafanya YouTube full time. Yeah, kuna it's a job, umeona, it's a job. Na kuna watu wame quit kazi zao kufanya YouTube kama kakaangu EBM. EBM ameacha kazi yake kuja kufanya YouTube na anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Anaongelea masuala ya kwenda Marekani, kama unataka kwenda Marekani, masuala ya visa ya Marekani na maisha ya Marekani kwa ujumla. Kama hujamfollow na ufahamu, na kushauri umtafute YouTube, kwa kweli hautajuta na utajifunza vitu vingi sana. Yeah. Kwa hiyo yeah, faida ya tatu ndio hivyo, watu wanakufahamu, unafahamika, umeona, watu wanakuamini, wanakutrust, umeona. Kwa hiyo YouTube inaweza ikawa ni brand, yani unaweza ukajitengenezea jina kubwa YouTube na watu wakakuamini na labda ukafanya na kitu chako kupitia platform ya YouTube. Kuna watu wataniuliza, "Oh, umeshaanza kulipwa?" Bado mimi sijaanza kulipwa. Yeah. Hasara sasa, YouTube inahitaji mtu ambaye ni YouTube sio rahisi. YouTube sio biashara rahisi kabisa. Yaani kama wewe una moyo mdogo kukata kwanza, sio hata wenye moyo mkubwa kukata tamaa YouTube ni dakika moja tu umekata tamaa. Yaani ni swala tu la sekunde kukata tamaa. Umeona, hasa unapokuwa una post video watu hawaangalii. Watu wengi wanaangalia hivyo. Umeona, anapost video watu hawaangalii au viewers ni mmoja. Mwanzoni ukiwa unaanza YouTube channel yako, watu wengi hawataangalia kabisa, watu hawataangalia, lakini with time, siku zinavyozidi kwenda, watu watazidi kukudiscover na watu watazidi kusubscribe na kuangalia video zako. Umeona? Yeah. Na kwa mfano sasa, kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye YouTube, consistency, yaani una posti mara kwa mara. Kuna channel nyingi sana za YouTube hapa duniani, umeona? Hakuna mtu ana muda wa kukaa na kukusubiri wewe unaposti video moja baada ya miezi 3, baada ya miezi 4, mtu tu anakusubiri. Watu wana move on. Kuna content nyingi sana huko YouTube, umeona? Wewe usipoposti watu wala hata subscribers wako wata move on, watakusahau. Kwa hiyo dawa ya YouTube ni kuposti mara kwa mara. Ukiwa hauna kazi, una free time nyingi, unaweza ukaposti kila siku, japo sio rahisi. Lakini kama kabisa umekuwa umebanana, una majukumu mengi, hakikisha hata unaposti video moja kwa wiki, video moja au mbili kwa wiki, watu wasikusahau, na ndivyo unavyoendelea kutengeneza pesa. Kwa mfano, ukitengeneza traffic, ukiwa una post video kila siku kila siku kila siku kila siku, YouTube wenyewe wanakuwa wanakurecommend kwa watu. Kuna mtu alinitafuta juzi akaniambia amenipata kutokana na recommendation yake, yaani YouTube amerecommend video yangu kwake, umeona? Kwa sababu unakuwa umetengeneza traffic, yani unakuwa una push kila siku, una push kila siku. Hata YouTube wenyewe zile system zinaona huyu mtu anapost kila siku, kwa hiyo anakupush. Kwa hiyo dawa ya YouTube ni kuposti kila siku. Unakuta mtu anaposti mara moja kwa mwaka, watu watakusahau. Na kutengeneza pia pesa YouTube, unatakiwa una posti mara kwa mara, watu wanakuwa wanaangalia video zako. Umeona? Yes. Kwa hiyo hasara, unakuwa busy na watu wanakuwa subscribers wako wanakuwa wanategemea videos kutoka kwako. Yes, wanategemea kutoka video kwako, unaweza ukawa busy na majukumu. Kwa hiyo yes, but ni ubize mzuri ambao unakufanya unatengeneza kazi kila siku, unatengeneza kazi mara kwa mara. Yeah. Sio rahisi YouTube, sio rahisi. Kama ingekuwa ni rahisi, kila mtu angekuwa na YouTube channel. Kwa hiyo kuna watu wengi wana YouTube channel lakini wameacha. Ya, unakuta mtu ameachia njiani, aliquit, umeona? Yaani mambo mengi ni mengi sana ya kuquit. Utakutana na watu ambao wana negative comments, hautapenda, utakata tamaa. Umeona? But you keep pushing. Just know that the reason why you started YouTube channel. Kwa hiyo unavyoanza YouTube channel usianze kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa za YouTube kwa kweli ni ngumu kuzipata na haziji mara hiyo. Kuna watu wanakaa miaka 3 YouTube hawajapata pesa. Kuna watu wanakaa miaka 2 hawajapata pesa. Kuna watu wanakaa miezi 6. Kwa hiyo inategemeana na content na content na jinsi unavyo push. Umeona? Kitu cha tatu pia ufanye matangazo, ufanye matangazo watu wakufahamu kwamba una YouTube channel. Na kitu ambacho watu wanafanya makosa ni kwamba unakuta Instagram ana followers 10,000. Umeona? Facebook ana followers 5,000. TikTok ana followers tuseme 5,000. Anategemea akifungua YouTube channel wale followers watakuja pale kwenye subscribers. Sio kweli. Yaani followers wako wa Instagram sio subscribers wako. Followers wako wa Facebook sio subscribers wako, na hata rafiki zako kwenye magrupu ya WhatsApp usitegemee watakuja kusubscribe. Yeah. Yaani hivyo, sijui watu wanakuwa wanaona uvivu kusubscribe, but ukitengeneza content subscribers watakuja kulingana na consistency yako ya kupost videos Na utatengeneza niche yako. Yaani wale subscribers ambao unawapata wale wamekuamini na wanataka kuangalia video zako. Umeona? Yeah. Kwa hiyo utatengeneza community yako mwenyewe, utatengeneza jamii yako mwenyewe kule kwenye YouTube. Yaani usitegemee 10 followers ulio 10K followers uliokuwa nao Instagram na Facebook kwamba watakuja kusubscribe. Hawatakuja. Hawatakuja, my friend. Kwa hiyo usiwe disappointed utakapoona hivyo kwamba una followers wengi Instagram na Facebook lakini kule YouTube wamekuja wachache. Don't be discouraged. Yes. Kwa hiyo yeah, hizo ndio faida nimejaribu na hasara. Kama unazijua nyingine ziandike hapo, na kama umekuwa ukisita sita, sijui nifungue YouTube channel, sijui nisifungue, fungua. Mimi binafsi sijaanza kupata pesa, but the comments napata, it's so fulfilling. Yani it's so nice and it's so amazing. Yani unakuta labda kwenye platform yangu kuna watu wanaishi nchi fulani wamekutana, wamekuwa ndugu. Umeona? Kuna mtu alipata visa kwa ajili ya kuangalia video zangu, na nimeshapata testimonies nyingi tu, watu wamepata visa. Kuna watu waliweza kumanuva International Airport ya Dar es Salaam kwa sababu waliangalia video yangu. Kwa hiyo hizo ndio comments mimi zinanifanya ninafurahi na kuendelea kuposti video nyingi nyingi. Nafurahi mtu akiniambia amepata opportunity kupitia kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kuposti kila siku. Na kuna watu wengine, kwanza nimesahau kitu cha muhimu sana. Kuna mtu mwingine anasema, "Oh, mimi sina vifaa, sina simu, sijui sina kompyuta." Start small, anza na kile ulichonacho. Ukiwa na simu yenye kamera you can start. Mimi nimekuwa na simu iPhone 8 Plus ambayo ilikuwa haifanyi, ambayo kamera yake ya mbele ilikuwa haifanyi kazi kabisa, ilikuwa haifanyi kazi ile simu. Nilikuwa nikitaka kurekodi, kwa mfano kama hii ndio simu yangu sasa, nilikuwa nikitaka kurekodi nafanya hivi, nageuza hivi, yaani nageuza hivi kwa sababu ya mbele ilikuwa haifanyi kazi, kwa hiyo nilikuwa nageuza hivi. Sasa mara nyingine nijikate kichwa, mara nyingine nijikate shingo, mara sikio, umeona? Kwa hiyo you start small. Mimi nilianza small kabisa na ile simu mpaka ilipoharibika ndo nikajipanga nikanunua simu nyingine kubwa, lakini pia hata sikuwa na stand. Mimi nimeanza kwa kupanga panga vitabu, nitawaonyesha au natafuta, yani nilikuwa napanga panga vitabu na naegesha simu, mara simu ianguke, mara ifanyeje. Kwa hiyo mimi nimekuwa sina kifaa kabisa mwaka mzima, but rafiki yangu anaitwa Lisa alinisurprise, sio kunisurprise, aliniuliza napenda zawadi gani ya Christmas, nikamwambia ninataka ring light, na akanizawadia ring light ambao mpaka sasa hivi unaniona clear, simu yangu imesimama vizuri, sijikati, umeona? Yes, kwa hiyo hivyo, kwa hiyo unapoendelea kufanya kazi ya YouTube ndio unavyojua. Kuna mwingine anasema, "Oh, mimi sijui kuedit." Kama ukiangalia video yangu ya kwanza kabisa niliyopost, editing yangu ilikuwa mbovu, nilikuwa sijui, japo sijajua kuedit vizuri videos, but kila siku unavyozidi kufanya, kila siku unavyozidi kutengeneza video ndivyo unaendelea kugundua, unagundua, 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 umeona? Yaani kila siku unakuwa unaendelea kugundua vitu. Ah, hapa ndo napoongeza mziki, hapa ndipo anapotengeneza thumbnails, umeona? Vitu kama hivyo. Yaani utaendelea kumanuva, usiseme, usiogope tu mimi sijui kuedit, sijui nitafanyaje. Hapana, wewe post content, umeona? Hata kama hujui kabisa kufanya chochote, wewe come rekodi video, post, umeona? Watu wengi pia wanajali content. Hakikisha tu video yako ina content nzuri na ina sauti, watu wanaweza kukusikia. Umeona, watu wanaweza kukusikia. Hivyo vingine hivyo vifaa, you get better in the process. Umeona? Yes, nadhani hayo ndio mambo machache ya mambo ya kufungua YouTube channel, faida na hasara, umekaa umezijua. Umeona? Na pia ili uweze kukuza channel yako ya YouTube, fanya interviews, watu wanapenda sana interview, fanya collaboration na YouTuber mwingine. Mtu ambaye anafanya, ukikutana na YouTuber wawili wanafanya video, mna exchange subscribers. Subscribers wao watakuona, watakupenda, wakikupenda wanakufuata kwenye channel yako, wanakuwa subscribe. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na be creative, be you. Unaweza ukasema, ah, watu YouTuber si wameshakuwa wengi, wameshajaa. Hapana, ndio wako wengi, lakini wewe be yourself, unaweza uka capture audience. Umeona? Unaweza ukafanya kitu kimoja lakini kwa namna tofauti tofauti. Umeona? Yes, na pia engagement kwenye comment section, hakikisha unajibu kila comment ya mtu, hakikisha una interact na watu vizuri pale kwenye comment section, wanakuamini na wanaendelea kukuza channel yako. Umeona? Yes, nadhani nimeongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Kama una swali na ungependa kujua chochote kuhusu YouTube, niandikie kwenye comment section, nitakujibu. Nimemjibu kaka yangu aliyeniuliza kwamba faida na hasara za YouTube ni zipi, ndio hizo. Hasara mojawapo, Hutapata pesa right away. Inatakiwa ufikishe vigezo na masharti, na hiyo waga inachukua muda mrefu sana sana, inatumia nguvu nyingi sana, uposti video nyingi sana, mara uposti watu wasiangalie, lakini keep posting, keep posting, watu watakuja.
Kama nilivyowaambia, kama una Gmail account ni rahisi sana kufungua YouTube account, lakini kama hauna, tunaenda kwenye Google, create a Google account, utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo unaletewa Google sign in, kwa hiyo una create account. Umeona? Kama hauna unabonyeza create account for myself au to manage my business. Hapo nime create for myself. Kwa hiyo hapo utaandika jina lako ni nani. Kwa sababu mimi na account nyingi nyingi, ngoja niandike Witi. Hapo utaandika jina langu Witi, surname nitaandika Rivera, nitabonyeza next. Hapo nitaletewa basic information. Hapo ni day, tarehe yako uliozaliwa, mwezi June na mwaka. Unaandika mwaka wako hapo 1990. Hapo gender kuna female, male, utabonyeza female. Kama ni mwanaume utabonyeza male, na hapo utaletewa your Gmail address ya kuchagua. Kwa hiyo mimi nitachagua Rivera Witi. Kwa hiyo kama una Google account ni rahisi sana tayari. Utaenda tu pale kwenye YouTube. Hapo utaandika password. Yes, chagua strong password, mix of letters, number, symbols. Kwa hiyo hapo nitaandika password kama hivyo unavyoiona. Jamani, hii account is just a dual account, nimetengeneza hapa tu ili niweze kuonyesha mfano. Yeah. Kwa hiyo uta click next, hapo utaletewa phone number, utaandika namba yako. Hii namba yako itakusaidia kurecover account, reset your password ukisahau, kureceive matangazo, umeona, but sio lazima. Ukiwa hutaki kuandika namba yako unaweza ukaiskip. Kwa hiyo una skip kama hutaki kuandika namba, na hapo review your account info with Rivera. Hapo kuna zile pale terms and condition. Hapo kama unataka personalization setting, kuna mambo mengi, use personalization setting to deliver tailored content, unachagua. Kwa hiyo utasoma kwa makini uone unataka nini. Kwa mfano hapa choose whether to save web or app activities, kila kitu unachofanya Google kiwe kinafutika au kinakaa. Kwa hiyo uta keep until I delete, hivyo you click next. Na hapo for about my YouTube, save your YouTube history, unataka kusave history yako ya YouTube? No, hutaki, una keep until I delete, hivyo. Hizo tu ni nani za kawaida, na I advise you to read this ili kama ukubaliana na kitu usi accept na uchague kitu ambacho unataka. Mimi sikusoma kwa sababu ya time, but yeah, hakikisha pia unasoma. Kwa hiyo hapo you click next. Okay, hizi ni privacy reminder. If you want reminder you can na anytime you can change hizo setting kwenda kwenye setting yako. Umeona? Kwa hivyo ndio vitu umechagua, na let's see, una confirm privacy and terms. Yeah, kwa hiyo you are confirming. Yes, kwa hiyo hapo umesha create Google, yani account yako iko tayari, ile Witi Rivera, riverawiti@gmail.com iko tayari. Kinachotakiwa kufanya sasa, twende tukaangalie jinsi ya kutengeneza YouTube account. Kwa hiyo tunaenda pale kwenye Google account, tuna click kwenye hivyo vibox hivyo vidoti doti hivyo vingi vingi hapo, unabonyeza na kuletea Witness Joram account zako zote. Tuna click hapo hii tuliyofungua Wit Rivera. Kwa hiyo tumeambiwa welcome Wit Rivera. Pia tuna click kwenye hivyo vibox box hivyo vinukta nukta hivyo, tumeletewa vitu vingi hapo, tumeletewa YouTube. Ukiklik hapo kwenye vidude vidude unaletewa Maps YouTube. Kwa hiyo tutabonyeza hapo YouTube. Kwa hiyo kisha bonyeza YouTube na hii hapa YouTube channel yangu imekuja. Kwa hiyo imekuja hii YouTube channel yangu ina account ya Witness Vlog. Umeona? Kwa hiyo utabonyeza hapo juu kwenye kile kidude cheupe. Ukibonyeza hapo utabonyeza hapo kwenye manage your Google account. Ukibonyeza kwenye manage your Google account utaletewa account zako zote na account nyingi Witness Vlog English Swahili ambazo sijazifungua na hiyo Witness Rivera. Utabonyeza Rivera. Hapo hiyo account tuliyofungua. Ehe, hii hapa ndo haina channel. Wit Rivera hiyo haina channel, ndio utabonyeza hapo kwenye hiyo Wit Rivera. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye Wit Rivera itakuletea hapo hapo, imeshakuja ile W kama unaiona pale juu nyekundu mkono wako wa kulia. Kwa hiyo pale utabonyeza.
Yes, kwa hiyo hapo umeshabonyeza hapo Wit Rivera imekuja, kwa hiyo utabonyeza hapo your channel. Kwenye your channel utabonyeza, itakuletea hapo. Hivi ndio itakavyo appear. Kwa hiyo kuna picture, kuna name, kuna handle. Kwa hiyo kwenye picture hapo utabonyeza picture, utaweka account picture. Unaweza ukachukua photo hapo hapo au ukachagua zilizopo hapo kwenye nani, umeona? Na kwenye jina pia utabadilisha jina ambalo unalitaka. Ukitaka kujiite Wit TV utajiita, ukitaka kujiita labda Gombe National Park TV utaiita, yani jina ambalo ni la kwako sasa, ambayo itakutambulisha wewe. Na bahati nzuri hii jina unaweza ukabadilisha kila siku. Kwa hiyo ukiona umepata jina zuri kila siku unaweza ukawa unabadilisha. Umeona? Kwa hiyo hivyo unaandika hapo labda Wit Online TV. Ukishaandika una save. Na hiyo handle utaandika hapo, ukiita kama unataka kubadilisha utabadilisha. Kwa hiyo hapo ulipoandika create channel umebonyeza create channel. Kwa hiyo hapo umeshakuwa na account yako ya YouTube. Yes. Hivyo. Kwa hiyo utabonyeza pale Witness Vlog, hivi ndio itakavyoonekana Wit Online TV. Hapo kuna home, kuna playlist, kuna channel, kuna nini. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Na ukibonyeza hapo kwenye manage account unaweza ukaandika description like hello, welcome to my YouTube channel. Mimi labda naitwa Witness, nakuwa naongea kuhusiana na hiki na hiki mapishi. Kwa hiyo hapo utaandika description, utaandika channel yako inahusu nini. Watu wengi, hata mimi mwenyewe tabia yangu nikiingia kwenye channel ya mtu waga naenda kwenye description ili nione channel yake ina deal na nini. Kwa hiyo hapo utaandika unavyo deal nayo. Hiyo ni channel setting. Na hapo hivi chini kwenye hiyo kuna ile inaitwa cover. Cover ni muhimu sana, uandike cover ili uangalie, ili mtu akiingia hapo kwenye channel yako anajua ana deal na nini. Kwa hiyo mimi sikuwa ninaangalia, nikaangalia nitoe mfano, sikuwa naona cover ya kuandika, ya kuweka actually. But ni muhimu sana kuweka hiyo cover, cover photo ndio inayokutambulisha wewe unafanya nini. Umeona? Yeah. Kwa hiyo yes, nimechagua hiyo hapo. Kuna picha ziko tu nyingi hapo. Kwa hiyo nimechagua hiyo hapo na kanani kanakuwaga kadogo nyembamba. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza kitu chembamba kama hivyo, haitaonekana yote. Umeona? Kwa hiyo unakuja tena hapo kwenye home, unaangalia hapo kwenye, unabonyeza hapo create. Hapo kuna create short, ukitaka create short, ku upload video, ukitaka ku upload kwenda live. Umeona? Kwa hiyo hapo ukitaka ku upload short una upload. Ku upload video unaenda unaangalia video yako. Ya, mfano unabonyeza hiyo. Hiyo ni kanisani tuko nafanya mazoezi. Hapo kwenye create title unaandika kichwa cha habari. Hakikisha unaandika kichwa cha habari kizuri ambacho kitamcapture mtu, kitacapture attention ya mtu, ili mtu akiangalia kichwa cha habari anataka kusoma. Kwa hiyo kwenye description pia hapo utaongeza description kuhusiana na video yako. Labda hii video tulikuwa kanisani tunafanya kama mazoezi na vitu kama hivyo. Na hapo kwenye visibility unachagua kuna publish now, kuna public, kuna unlisted na private. Public unaweza tena ukaisetia muda. Unataka ingie public muda gani? Labda Jumatatu saa ngapi unaweka. Umeona? Yes. Ukitaka private, private maana yake hakuna mtu atakuwa na access nayo. Ukimaliza una save. Hapo kuna location pia, unaweza ukaandika location ni sehemu ulipo kama unataka Dar es Salaam Tanzania au Germany au uko wapi, unabonyeza. Natumaini niko fast lakini naeleweka, si ndio? Ya, kama utakuwa na swali utaniuliza, lakini ukishatengeneza hivi ni rahisi sana kumanuva. Ya, ni rahisi sana kumanuva hivi vitu. Yes, hapo playlist watu wanatengenezaga playlist, unaweza ukaziwekea list video zako, labda kama nimeziwekea visa pamoja, kusafiri pamoja, like video za Kiswahili pamoja, ili iweze kuwa rahisi. Umeona? Yes. Kwa hiyo ukitaka tu kwenda kwenye channel yako, hivi ndio channel yangu inavyoonekana ambayo tumeitengeneza wote. Yeah. Gmail ilikuwa ni Wit Rivera, lakini jina unaweza ukaipa jina lolote. Kwa hiyo ukitaka kumanuva tu channel yako, unaenda kwenye kale ka W ako mkono wa kulia hapo juu, hiyo nyekundu unabonyeza.
So I hope that you like this video. Thank you so much for watching and see you in the next video. Bye bye.